Fayadhhabu binnahari, halafu ukija ule usiku unauondoa mchana. Fayudhhibu binnahari, ukija usiku, maana ulikuwepo mchana, sasa hivi tuko kwenye mchana. Mchana huu utatoweshwa sasa hivi, utafukuzwa na usiku. Hapa hapa tulipo tupaone pako kiza usiku. Wayati naharu, na unakuja mchana. Fayudhhibu laila, unauondosha usiku. Tuko kwenye usiku tumelala, lakini mara inachomoza nuru ya asubuhi, usiku unatoweka, unaingia mchana. Haya mabadiliko yakoje? Nani ana control vitu hivi? Wenye akili ndo wanokuwa wanajiuliza, na wakijiuliza hupata jawabu, zikawasaidia baada ya kuzingatia, wakawa wanafaidika duniani pao na akhera yao pia. Mabadiliko haya mara usiku mara mchana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na kwa yule mwenye kuzingatia vitu mbalimbali vilivyoumbwa, alivyoviumba Allah mbinguni huko juu na hapa chini ardhini, viko vingi, hata idadi hatuna. Tukiambiwa tuorodheshe tutashindwa kupata idadi kamili, hatuwezi kufanya summation. Allah kaumba vitu vingapi mbinguni, vingapi na ardhini vingapi? Hakuna bingwa anayeweza kufanya hiyo hisabu. Lakini katika vile tunavyoviona, tunavyo uzoefu navyo, vitu maarufu vya juu na vya chini, ukivizingatia navyo, wama aujada fihima, vitu ambavyo Allah ameviweka vinapatikanwa kwenye maeneo ya mbinguni na maeneo ya ardhini. Min asnafil masnuati, mbinguni na ardhini kuna namna mbalimbali za vitu vilivyowekwa humo, vilivyoumbwa humo. Ukivizingatia hivyo, la ayati liqaumi yattaqun, muna ishara nyingi kwenye vilivyoumbwa mbinguni na ardhini za kumfahamu Mola Muumba, lakini ishara hizo huonekanwa na watu wenye takwa, watu werevu, wenye akili salama. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. La ayatin azimatin wa barahina jalila, umuna ishara kubwa kubwa na dalili zilizo wazi tukufu, ala wujudi sani, zinazoonyesha hivi vitu havikuja bure bure, yupo aliyevifanya. Wewe unatafuta kuku ukasema nipe mmoja nifuge kuku, kiumbe, mara anatetea, anataga mayai, mara katoka na watoto wake 5 mpaka 10, idadi ya kuku wako wanaongezeka. Anayefanya hii vitu kuumbaumba viumbe vipya, nilikuwa na kuku mmoja, sasa hivi nina 10, nina 20. Nani anafanya hivi vitu? Hufanyi wewe hivyo. Umetafuta mchumba, umeoa, ulikuwa peke yako barobaro, mara umeagizwa embe mbichi, baada ya miezi kadhaa mmetunukiwa mtoto. Na hilo pia ni somo kama unazingatia, nani aliyefanya uwezo huu sasa hivi na mtoto? Hata unapata kujiuliza, wewe unafurahi liko dume huko, liko dume huko, kama umelileta wewe vile. Zingatia vilivyoumbwa, lazima utauona uwezo wa muumbaji. Wewe unafurahi umepata mtoto, na wazee wako walifurahi hivyo hivyo walivyokupata wewe. Utakuwa wewe mwema au utakuwa mbaya? Sasa zingatia, kuwa na akili ya kuzingatia vilivyotengenezwa mbinguni na ardhini, utamfahamu mtengenezaji wake kwa yale maajabu utakayoyaona kwenye vilivyotengenezwa. Wa kamali ilmihi wa qudratihi, pia kwa kuzingatia vilivyoumbwa mbinguni na ardhini utauona ukamilifu wa uwezo wake, elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Utajua huyu ana elimu kweli aliyefanya kitu hichi, hakubakisha kitu, kila kitu kaeka sawa. Lakini ishara hizi nyingi huwa zinaonekanwa liqaumin yattaquna Allah, na watu wanaomcha Mungu. Wale wanaoelewa kwamba Mungu yupo ndo wanamfahamu vizuri, wakizingatia alivyovifanya. Wengine wanaviona hivyo na wanasema hakuna Mungu kabisa.
Wengine wanaenda mpaka anga za juu huko wakakaa space picnic miezi mitatu, wakirudi wasema mambo yote nature, hakuna Mungu, hakuna chochote, hamnazo machizi fresh. Lakini wale wanaomjua Mungu wakizingatia alivyovifanya wanapata ishara za kufahamu uwezo wake, nguvu zake. Wayakhafuna adhabahu, na wale watu wanaoogopa adhabu yake ndo wanaozingatia mambo yake. Wanaogopa adhabu ya Allah, wanamjua Allah na wanazingatia kwa kupitia wanavyoviona alivyovifanya Allah. Kwa leo inshallah tuweke hapo, ila nitarudia tena mara moja mpaka hiyo aya ya 6. Aya ya 7 tutakuja kusoma kwenye darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami, enyi watu, hakika ya Mola wenu ni Allah, mlezi wenu ni Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Wakati huo anaumba siku hazikuwepo, sisi siku tunatumia kwa mwenendo wa jua, jua kutwa kucha tunapima siku moja, lakini anatupa mahesabu kwa kipimo cha hizi siku zetu. Ni kama siku 6 yeye alitumia kuumba mbingu na vyote vilivyomo mbinguni na ardhi na vyote vilivyomo ardhini. Thumma stawa ala al-arshi, alafu akastawi kiutawala kwenye arshi yake, kukontrol hivyo alivyoviumba mbinguni na ardhini. Kastawi kiusimamiaji kwenye arshi yake. Yudabbiru al-amra, kwenye arshi yake kakaa anayapanga mambo ya hilo eneo aliloliumba la mbinguni na ardhini, anakaa huko kupanga mambo yake. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yoyote kati yenu mwenye uwezo wa kwenda kumuombea mwenziwe ila baada ya idhni ya Allah. Huyo atakayestahiki kuombea shote aruhusiwe na Allah aombee, na atakapoombea hataombea asiyestahiki kuombewa kwa sababu ya ushabiki tu, mwenzetu, jamaa wa kijiweni, tumsevu, hakuna. Idhini ya Allah itatoka kwa yule ambaye anastahiki kupewa hiyo idhini, na aliyepewa idhini hasemi maneno ya ovyo. Waqala sawaba, la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu waqala sawaba. Tukirudi kwa Mola wetu hakuna mwenye uwezo wa kusema chochote ila atakayeruhusiwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na huyo atakayeruhusiwa inategemewa atakapopata hiyo ruhusa atasema maneno yaliyoenda shule, maneno yaliyonyooka, asemi maneno ya upuuzi. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna muombeaji yoyote atakayemuombea mwingine ila baada ya idhni ya Allah. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyo mwenye uwezo huo ndiye Allah Mola wenu nyote. Hapa duniani mnatakiwa muishi maisha ya kumwabudu yeye tu bila ya kumshirikisha. Afala tadhakkarun, hivi mkiambiwa ya maneno hamuyatii akilini, hamzingatii, hamfahamu, hamna dhikra. Ilaihi marji'ukum jamia, kwake Mola huyo ndo marejeo yenu nyote, mtarudi mbele yake siku moja. Mujipange na hiyo siku ya kurejea, mufanye maandalizi kwa ajili ya siku hiyo. Wa'dallahi haqa, huo ni waadi wa haki wa Allah. Hatani hiyo ahadi ipo na nyote mtarudi kweli. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, Allah ndiye anayeanza kuumba viumbe kwa mara ya kwanza, akavileta kwenye uwepo, halafu akaviondosha, kesha atavirejesha tena siku akitaka kuvirejesha. Kafanya utaratibu huu kwa malengo maalum, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqisti. Aliyowaumba wakaja hapa kesha akawaondoa, atawarejesha tena ili akawalipe wale waliofanya vizuri, walioamini na wakafanya vizuri, Atawarejesha ili awalipe kwa uadilifu. Kaambiwa fanya, kafanya. Sasa ndio hivi basi, kazi bure tu. Huyu kaambiwa usifanye hivyo, usidhulumu, kadhulumu. Basi aliyedhulumiwa ndio hivyo, amekwisha, asilipwe. Siku ya malipo iko, kwa sababu hapa ni mahala pa kufanya kwa ajili ya mtihani, na matokeo ya mitihani yatakuwa tofauti. Lazima tutengewe siku ya kwenda kulipwa malipo yetu kwa mujibu wa mtihani tunaofanya. Kwa hiyo wanalipwa walioamini na wakafanya mema kwa uadilifu kwa mujibu wa wema wao. Walladhina kafaru, watalipwa na makafiri pia waliokufuru, hawakuamini na kutenda. Lahum sharabun min hamimi, watalipwa kinywaji cha maji ya moto mno. Wa adhabun alimun, na adhabu nyingine mbaya mbaya zinazo maumivu. Bima kanu yakfurun, watalipwa adhabu kwa sababu ya kule kukufuru kwao. Maisha yote walioishi duniani walikuwa wanakufuru, vile wanavyotakiwa wafanye hawafanyi, vile wanavyokatazwa kufanya wao ndo wanapenda kufanya.